Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za saizi wa Tanzania wenzangu. Nawashukuruni ndugu waandishi wa habari, wadogo zangu, rafiki zangu kwa kuweza kuja. Nimeona nizungumze kwa sababu mambo haya sio ya kufumbia macho. Wakati mwingine ukiwa na tatizo afu ukalifumbia macho linaweza likakuathiri ama likaliathiri taifa ama hata wewe mwenyewe binafsi ikakuathiri. Nina mambo takriban matatu, manne, matano ambayo nimeona nije ni share na nyinyi ama tuzungumze na nyinyi na kujadiliana kuhusiana na tunakokwenda, tulipotoka na tulipo. Lakini mambo mengine yananihusu mimi binafsi kama mwanaharakati. Jambo la kwanza ni mpango wa mauaji dhidi yangu mimi mwenyewe mwanaharakati Cyprian Musiba. Na ni jambo ambalo naweza likawashtua kidogo, lakini ndo hali halisi ilivyo. Kuna watu wameazimia kuniua kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10. Nitawataja majina. Lengo ni kuzuia kauli zangu ambazo ni tatizo kwao. Atakayetekeleza mauaji hayo ni mzungu raia wa Ujerumani, kuna Wasomali wawili na kuna Mpemba mmoja ambaye ni dereva anaendesha hiyo gari ambayo inataka kunifanyia mauaji. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna mtu anaitwa Zitto Kabwe na timu yake wamemleta mzungu kutoka Ujerumani ambaye ana uzoefu katika ngazi ya ukachero na mtaalamu wa assassination, anaitwa Anderson Macrons, ambaye alipitia mpaka wa Kenya na Tanzania na Manga, yaani kuingia Tanzania na kupanda basi la kawaida linaitwa Machame, seat namba 11, na lengo la kupanda basi hilo ni kutogundulika kirahisi na serikali. Aliyekwenda kumpokea huyo muuaji wangu mwanaharakati Cyprian Musiba siku ya Ijumaa ya tarehe 21 ni mdogo wake Zitto Kabwe ambaye anajulikana kwa jina la Bayona Zuberi Kabwe. Anderson ameelekezwa kutembelea mikoa ya Dodoma na Dar es Salaam na anatembea na picha yangu, lakini pia kuna timu ya wasichana kadhaa ambao nao wamekuwa wanazungukia mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma kwa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba ninapatikana. Sababu za kuazimia kuniua mimi, wanasema nimekuwa tatizo kwa mikakati yao ovu dhidi ya serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo hupangwa kwa siri mno, lakini mimi naivuruga. Wanasema nikiuliwa itachukua muda mrefu kumpata mtu anayefanana na mimi, na lengo lao litatimia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mauaji hayo yanaratibiwa na watu wengi, ingawa Zitto Kabwe ndiye amewekwa mbele, lakini wapo pia viongozi walio kwenye mfumo na waliowahi kuwa kwenye chama na serikali. Mikakati yao inafanyika kwa siri sana. Aidha, Zitto Kabwe alileta mzungu mmoja huko Ikola Mpanda, Katavi. Mzungu huyo alikuwa na nia ya dhati ya kuwekeza kwenye uchimbaji wa madini na kufanikiwa kuleta vifaa vya uchimbaji madini yanayopatikana katika eneo hilo. Ghafla mzungu huyo alitoweka na kuacha vifaa vyake vyote vya uchimbaji na sasa vinaangaliwa na mwenyewe Zitto Kabwe ambaye ameshindwa kuvilipia kodi, na matokeo yake anahamishia hasira kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuanza kumhujumu bila kujua kuwa analihujumu taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.